Basi ukiona tu tangazo hilo la michezo linapita hapo, ujue muda wenyewe ndio huo umefika wa kupata habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka hapa UoI TV. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Corner ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa na muda ni ule ule, kikiwa na lengo la kujuza mambo mbalimbali yaliyojiri katika michezo na burudani. Na kwa siku ya leo utakuwa na mimi Johnson Jumanne, lakini siko peke yangu, niko na wachambuzi wangu hapa, naona wamewaka vibaya mno. Mambo vipi?
Salama.
Mpo?
Tupo.
Na tutaangazia mambo mbalimbali ikiwemo mechi ya jana kati ya Simba Sport dhidi ya Mbeya City, lakini kimataifa tutaangazia mchezo wa Manchester United dhidi ya Crystal Palace. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Nikianza na Daudi. Jana kulikuwa na mechi kati ya Simba na Mbeya City.
Yeah.
Vipi? Tupe kwa ufupi mchezo uliuonaje kwanza, tuanzie hapo.
Mchezo ulikuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute. Ukiangalia mpira unaanza dakika za mwanzo kabisa, Mbeya City wanaonekana wanahitaji kitu kutoka kwa Simba, na kocha wa Mbeya City alikuja na mfumo wa 4-3-3 ili kuhakikisha anawazuia Simba wasifanye mashambulizi kwa kiasi kikubwa, lakini upande wa Simba Sports walikuja na mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao ulikuwa unalenga zaidi kushambulia kuliko kujilinda. Lakini mchezo kadri unavyoendelea unakuta Mbeya City wanang'amua mtego wa Simba na kujaza viungo eneo la katikati ili kuhakikisha Simba hawapati nafasi ya kuwasogelea katika eneo lao. Lakini kitendo hicho kilionyesha dakika ya 24 ambapo Simba Sports wanapata goli. Na mchezo kadri unavyozidi kuendelea, Mbeya City wakapata nguvu zaidi kutokana na ukiangalia mchezo wa jana Simba kama kulikuwa kuna uchovu fulani. Ndio maana dakika kama ya 33 kocha wa Simba anaona timu haitembei kwa kiasi kikubwa, anatafuta wachezaji wenye kasi, anamtoa Chama, anaingia Pape Ousmane Sakho, na anamtoa John Bocco, anaingia Kibu Dennis, ambao ni wachezaji ambao wanatumia kukimbia upande wa pembeni na ni wana kasi kubwa, na ndio maana wanaangalia kipindi cha pili wanarudi Simba wanapata goli, wanapata penalty kutokana na mikimbio ya wachezaji hao wawili.
Asante sana. Umesema kwamba kadri mpira ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo Mbeya City walikuwa wanazidi kung'amua mpira, wanazidi kung'amua uwezo wa Simba. Kwako Dula, Mbeya City waliwaweza wapi Simba? Maana mechi ya jana kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, naona zile dakika za mwishoni mwishoni wachezaji wa Simba walikuwa wanatamani mpira uishe, hata mashabiki wenyewe walikuwa wanatamani mpira uishie pale pale, maana waliona mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi kwao. Mbeya City waliwaweza wapi Simba?
Mbeya City kwanza walikuwa wameenda kwa kujiamini ule mchezo, kwa sababu wameamini kuwa kama waliweza kuwaweza kule Mbeya, basi hata uwanja wa Taifa pia wanaweza wakafanya vizuri. Hivyo unaangalia baada ya kupata kadi nyekundu Mbeya City mara ya kwanza pale ikaonekana game kama imewaelemea, lakini baadaye kadri mpira ulikuwa unaendelea ndivyo kwa walikuwa bora zaidi, na ukiangalia kama goli ilikuwa limepatikana goli lao la pili, basi ikawa limewapa nguvu sana ya kuweza kufanya vizuri. Naangalia mashambulizi mengi sana yalikuwa yanatokea kwa Mbeya City, haikuwa tokea kwa Ngonja, mtu ambaye alikuwa anakimbia na mpira na kumpa changamoto sana Mzamiru Yassin. Simba kwa jana walikuwa ni bora kwa sababu walihitaji kushinda ule mchezo kutokana na mchezo ambao wa Mbeya City mwanzo waliweza kutoa draw ya 1-1. Hivyo Kulipa kisasi kama kuwaridhisha mashabiki zao, na walikuwa wameweka ahadi kwamba waliweka ahadi kuwa watafanya vizuri katika mchezo wa jana ili kuwafurahisha wachezaji wao.
Asante sana. Kwako Daudi, kwa ufupi sana, je, ilikuwa ni sahihi kwa kocha kufanya sabu ya Chama jana? Maana ndio mada ambayo ilikuwa imetrend jana sana usiku kwenye vyombo vya habari. Ilikuwa ni sahihi kwa kocha kufanya sabu hiyo?
Kutokana na profession ya kocha ilikuwa ni sahihi, kwa sababu ukitazama wachezaji wa Simba wengi jana ilionekana kama wana uchovu fulani, na kumtoa Clatous Chama ilikuwa ni sahihi kwa kocha, kwa sababu alikuwa anatafuta mchezaji ambaye anaweza kukimbia na mpira kwa distance fulani ili kuhakikisha anashambulia kwa uharaka zaidi, ndio maana akamfanyia substitution Chama.
Asante sana. Wanasema kwamba kocha naye lazima awe ana maamuzi yake, sio anafuata maamuzi ya mashabiki. Lakini jana umepigwa mchezo, lakini jana kwenye ligi kuu ya wanawake Serengeti umepigwa mchezo kati ya Yanga Princess dhidi ya Ceasiaa Queens ambao ulipigwa katika uwanja wa Mkwawa mkoani Iringa. Dula, huu mchezo uliuonaje jana? Yanga Princess anapata ushindi wa goli 1 dhidi ya Ceasiaa Queens.
Ni mchezo mgumu, ulikuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia Ceasiaa Queens ni timu nzuri kwa hapa Iringa, kuachana na Mkwawa ambao Mkwawa imekuwa ni timu ya kusuasua kutokana na timu yao kuwa sio bora sana, lakini kwa Ceasiaa Queens tunaangalia kuwa ni timu bora zaidi kwa sababu ukiangalia katika msimamo inashika nafasi ya 6. Na kwa Mkwawa pale tuseme kwa wakiwa nyumbani Iringa inakuwa ni timu ngumu sana kuweza kuifunga, kwani wana mbinu zote za kucheza katika viwanja vyao ambavyo wamevizoea. Hivyo kwa Yanga jana naangalia hata goli ambayo ilikuwa wamelipata kwa shida na wakaamua kulilinda ili kuweza kufanya wasiweze kurudisha ile goli.
Asante, naomba kwa ufupi sana pia uweze kutuongezea hapo mtazamo wako wewe kwenye ligi ya wanawake mkoani Iringa. Tuna timu mbili, Mkwawa Queens na Ceasiaa Queens, lakini zote kama hazifanyi vizuri hivi, unadhani Iringa wanakwama wapi?
Tukiangalia katika hizi timu za wanawake kwa sio Iringa tu, tutizamie katika hizi timu za wanawake mara nyingi hazifanyi usajili ule ambao wa kuridhisha. Tunaangalia tu mtu ametoka sehemu fulani, mimi najua kucheza mpira basi anakuja. Hatuna zile academies maalum kwa ajili ya kufanya kwa kukuzia vipaji kwa hawa wanawake. Hivyo kwa timu ya Ceasiaa Queens na hizi na hii ya Mkwawa tunaangalia wachezaji wake wengi sana ni wachezaji wa hapa hapa Iringa, sio kusajili katika sehemu nyingine. Hivyo inakuwa ni changamoto sana kuweza kutoa competition kwa timu kubwa kama Yanga na Simba.
Asante. Changamoto za usajili ndizo ambazo zinavikwamisha vilabu vya ligi kuu ya wanawake hususan mkoani Iringa. Lakini pia tuangazie tathmini ya usajili wa vilabu hivi vikuu vitatu, Simba, Yanga na Azam. Simba walimsajili Saido, Yanga wakamsajili Mudathir Yahya, lakini Azam walikuwa wana ukosefu wa golikipa pale, lakini wakaweza kumuongezea golikipa. Kwako Daudi, kwa ufupi sana tathmini ya usajili, unaona hivi vilabu vimefanikiwa wapi kuwasajili hao nyota ambao wamesajiliwa au wamekiongezea kipi cha ziada kwenye timu zao ambazo wamesajiliwa?
Nitaanza na timu moja moja. Nitaanza na Azam FC. Azam FC misimu ya hivi karibuni wamekuwa na struggle kwenye eneo la goalkeeping, na wamekuja magolikipa kadhaa na wameonekana kufeli. Mfano kama Matias Chigonya amefanya vizuri mwanzoni mwa mechi, lakini kadri mechi zinavyoendelea akashindwa. Lakini Azam wameingia sokoni na kumpata golikipa kutoka Ghana, Ashanti Gold ya Ghana, Abdullahi Idris, ambaye ni akiwa kule Ghana alikuwa ni kipa mzuri, lakini hapa tunatarajia napo aendelee kuendeleza yale mazuri. Lakini nikirejea kwa upande wa Yanga, Yanga wamemwongezea striker mwingine Musonda kutoka Power Dynamos. Huyu ni striker ambaye anakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la Yanga. Ukiangalia Yanga walikuwa wanakosa striker ambaye kumpa backup Fiston Mayele. Mastriker wengine kama Clement Mzize pamoja na Heritier Makambo walionekana kuto kufanya vizuri sana ukilinganisha na Yanga wanapomkosa Mayele. Lakini eneo lingine Yanga waliloboresha ni kiungo mkabaji Mudathir Yahya kutoka Azam FC. Eneo hili ambalo lilikuwa na viungo wengi, lakini bado Yanga wanataka waendelee kuboresha eneo hilo. Lakini kwa upande wa Simba Sports, wao wameongeza nao kiungo mkabaji ili kuongeza nguvu katikati, Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Ukiangalia Simba, Baadhi ya michezo wakimkosa Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté wanakosa proper replacement ya kuwabadili wachezaji hao, lakini Simba wameangalia mbali zaidi na wamepata nafasi ya kumchukua Mohamed Ismaila Sawadogo. Lakini upande mwingine Simba walikuwa na struggle eneo la striking, na hapa Simba wameingia sokoni wakampata mshambuliaji wa TP Mazembe Jean Baleke, na huyu ametoka, alikuwa anakipiga Lebanoni kwa mkopo, na Simba wameona nguvu yake na kutaka kuongeza kikosi ndani ya Simba na kusaidiana kina John Bocco pamoja na Moses Phiri.
Asante sana Daudi. Kwako hapo hapo Dula, kulikuwa kuna haja ya Simba Sport kuongezea wachezaji hususan katika eneo la kiungo mkabaji ambapo pana Mzamiru Yassin, pana Sadio Kanouté, lakini pana Jonas Mkude, na eneo la mshambuliaji ambapo kuna John Bocco, lakini pia kuna Moses Phiri. Kulikuwa kuna haja ya kuongezea wachezaji hao?
Kuna maeneo ambayo Simba ilihitaji kupata wachezaji wapya, lakini katika eneo la kiungo mkabaji kwa yule ambaye wamempata sidhani kama ataenda kutibu matatizo ya Simba, kwa sababu ukiangalia mchezaji kama Mohamed Sawadogo amekaa nje kwa muda mrefu sana, hakucheza mpira, ametoka mwezi wa pili mwaka jana hakuweza kucheza mpira, na sasa hivi ameenda moja kwa moja kuingia katika kikosi cha Simba. Hivi kwangu mimi sio usajili mzuri sana kwenda kumsajili mchezaji ambaye alikuwa nje, bado hujajua ubora wake kwa sasa hivi ukoje, hujajua fitness yake ikoje. Wangeacha Walter Wepek na Kanouté Mzamiru walikuwa wanafiti sana pale Simba. Lakini kwenye ushambuliaji Jean Baleke tunaangalia ni mshambuliaji mzuri sana, lakini hakuwa na msimu mzuri katika timu ya TP Mazembe pia. Lakini ukiangalia kwa huu dirisha dogo kidogo kupata wachezaji ambao wana performance nzuri inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu timu zao ni ngumu kuwaachia kwa sasa hivi. Hivyo tunaangalia tunachukua wachezaji kwa ajili ya kwenda kutibu matatizo madogo madogo ya pale, lakini sio kwa ajili ya kufiti moja kwa moja katika timu.
Tuangazie na Yanga kwa ufupi pia. Wamefanya maboresho kwenye eneo la kiungo lakini na eneo la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji la Yanga linaongozwa na Fiston Kalala Mayele, lakini lina Heritier Makambo. Kulikuwa kuna haja gani ya kuongezea mshambuliaji mwingine wakati hao waliopo wenyewe wanafanya vizuri kama Fiston Kalala Mayele ambaye anaongoza kwa ufungaji kwa na goli nyingi ligi kuu NBC? Kulikuwa kuna haja gani ya kuongezea mshambuliaji mwingine?
Haja ilikuwepo kwa sababu Mayele alikuwa anaelemewa sana katika eneo la ushambuliaji. Ukiangalia Makambo toka ingia Yanga hakuwa na msimu mzuri. Toka afike Yanga unaangalia mechi alizocheza hakuwa na performance ile nzuri. Kama Mayele akiwa akiumia inakuwa ni ngumu sana yeye kukava na nafasi ya Mayele, na ndio maana Yanga wakaamua ingie sokoni kumtafuta mshambuliaji mwingine ambaye hata kama Mayele akiwa labda amepata injury anaweza kufiti katika eneo lile pale. Ndio maana Yanga ameamua kumleta Kennedy Musonda, kwa sababu ukiangalia hata Kennedy Musonda katika ligi yao kule unaangalia ni mtu ambaye alikuwa anaongoza kwa magoli 11, lakini ameamua kuvunja mkataba Yanga kwa ajili ya kumchukua yule mshambuliaji. Kwangu mimi ni usajili mzuri sana kwa Yanga kumchukua yule mshambuliaji. Yeah.
Asante sana. Wanasema hata Mayele alivyokuwa akiumia walikuwa wanakosa replacement ya striker ambaye anaweza akachukua nafasi yake na kuweza kufanya kama ambavyo alikuwa anafanya Mayele. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha kimataifa kitaifa kwa siku hii ya leo. Tukirejea tupate tangazo fupi, tukirejea tutaungana naye Bakari Faisal kwa ajili ya makala fupi. Ungana nasi.
Barua hii kwako mjukuu wangu, husika na kichwa cha habari hapo juu. Tumaini letu ni juu yako. Tumepitia yaliyo mengi na vingi vigingi, kukanyaga makaa ya moto na miiba, tukiwa na matumaini madogo kuliko mbegu ya haradali. Vita vilikuwa ni vikubwa kulinganisha na sasa. Nikikumbuka ghala letu la silaha lilikuwa tupu kwa vyote, njaa ya takribani miaka 17, tumeongeza imani mbele yetu. Angalia mbele mjukuu wangu Mikel Arteta, Vyumba vyote vya Emirates, angalia kushoto kwako, unaliona jabari hilo. Pichani ni Patrick Vieira, alitegua kila kigingi na kisiki katika himaya yetu. Nadhani hakuna mzani ungepima uzito wa kalamu ninapokumbuka gharika na dhoruba za mtu huyu, ila muda ni kama moshi, ukienda huenda. Unajua ni nani huyu? Thiery Henry, mstari wa mbele katika mapambano yetu. Hakujali ni silaha gani au ngao gani zinawakinga wapinzani wetu, ila nikikumbuka usemi usemao hakuna nyumba bila ya mwashi, ndipo inaingia taswira kubwa kwa upana ya Arsene Wenger. Aliishi kulingana na zana tulizonazo kifedha na kimawazo. Aliamini katika kujenga imani kwa vijana wachanga ndani ya vita. Aliongeza utajiri ndani ya himaya tokea Highbury mpaka Emirates unaiona sasa. Sasa ni wakati wako Mikel Arteta, rudi nyuma, angalia ni wapi ramani ya vita tuliipotezea, kurudisha himaya yetu, kunenepesha jamii yetu na kuweka alama kubwa kwenye runinga, majarida na mapaparazi wa Ulaya. Radhi za Mungu ziwe juu yako ewe mjukuu wangu Mikel Arteta. Makala haya yameandaliwa nayo Rashidi Othman na kusoma kwenu nami Bakari Faisal. Asante.
Asante sana Bakari Faisal kwa kutuandalia makala nzuri kabisa hiyo. Naam, na sasa tukimbilie kimataifa moja kwa moja. Jana umefanyika mchezo mmoja Uingereza, ni mechi kati ya Crystal Palace na Manchester United. Mchezo ulianza vyema kabisa dakika za mwanzoni mwanzoni, Manchester United Bruno Fernandes akawatanguliza, lakini dakika za mwishoni zile maiti kamng'ang'ania mwoshaji, Crystal Palace wakaweza kurudi na kufanya mchezo kumalizika 1-1. Daudi, mchezo jana ulikuwaje kwako wewe?
Mchezo ukiuangalia, Manchester United waliingia na mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao ulikuwa unawaruhusu sana kushambulia, lakini Crystal Palace wao waliingia na mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao upo mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha wanajilinda kiasi na kushambulia kwa counter attack. Lakini mchezo katikati ya mchezo Bruno Fernandes anawatanguliza Manchester United na mpira unachezwa kwa vipindi, wanagawana vipindi. Manchester United anaposesi mpira kwa kiasi na Crystal Palace anaposesi, lakini dakika za mwisho kabisa Manchester United wakiamini wameumaliza mchezo, dakika ya 91 ya mchezo Crystal Palace wanasawazisha kwa mkwaju wa mpira wa kutenga, mpira uliokufa, anapiga mchezaji unaingia moja kwa moja golini, na Manchester United anasalia nafasi ya tatu katika msimamo wa EPL.
Manchester United anasalia katika nafasi yake ya tatu. Kwako Abdalla, Crystal Palace dakika za mwishoni kabisa wanaamua wamng'ang'anie mwoshaji wasife peke yao. Unadhani Crystal Palace waliwaweza wapi Manchester United? Au mchezo wa jana uliuonaje?
Mchezo jana ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu ukiangalia Crystal Palace mchezo uliopita ilikuwa amefungwa. Hivyo jana ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuachia waweze kufungwa tena. Unaangalia ulikuwa ni mchezo wa kushambuliana kwa kupokezana. Ukiangalia Manchester United kipindi cha kwanza dakika kama ya kwanza mpaka 20 wakawa wanacheza sana mpira, lakini baadaye wakahamia Crystal Palace wakawa wanaendelea kucheza mpira mzuri. Hii imewafanya Crystal Palace pia ndio kuto kukata tamaa kutokana na goli ambalo lilikosa kumefungwa na Bruno Fernandes. Wakaendelea kucheza mpira mzuri, na ukiangalia kipindi cha pili Manchester United ukaona baadhi ya wachezaji wengi walikuwa wanarudi nyuma kwa ajili ya kulinda goli lao, kwa maana mchezo ulikuwa kidogo na kasi. Hivyo ikafanya Crystal Palace baada ya kupata ile faulu dakika za mwishoni kabisa, ukiangalia dakika ilikuwa za nyongeza, wakapata faulu na kuweza kuitumia vyema kusawazisha goli.
Asante. Kwa ufupi sana mzungumzie Erik ten Hag na Manchester United. Manchester United wameshinda mechi zao karibu hizi za mechi zao za karibuni, mechi zote wameshinda za hivi karibuni mfululizo, si ndio?
Ndio.
Walikwama wapi jana?
Na kuweza kupata sare na Crystal Palace.
Manchester United huwezi kusema walikwama sana. Ukiangalia EPL saizi imekuwa na ushindani mkubwa. Kila timu unayokutana nayo wanaweka nguvu kuhakikisha wanakuzuia kinamna yote ili kuhakikisha wapate matokeo ili nazo hizi timu ndogo ndogo kusogea juu katika msimamo. Erik ten Hag ameongeza kitu ndani ya Manchester United. Ukiangalia ameshinda mechi kama 18 hivi kama sikosei mfululizo. Lakini hicho kitu kinaongezea United confidence mchezo baada ya mchezo. Na lakini kiupande mwingine ligi imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kila timu inahitaji matokeo.
Anaongoza Arsenal, anakuja Manchester City, anakuja Manchester United. Naona jiji la Manchester kama wameanza kutengeneza utawala wao pale kwenye ule msimamo.
Yeah.
Arsenal wapi, ubingwa wanaochukua au hawauchukui?
Kama Arsenal itaendelea kucheza inavyocheza sasa hivi, naiona Arsenal ikichukua ubingwa kwa sababu kila mchezo wanahakikisha wanacheza vizuri na kupata matokeo.
Asante. Arsenal anaweza akawa bingwa. Manchester City na Manchester United wanaweza wakabeba ndoo.
Ni ngumu sana ukiangalia kwa fomu ya Arsenal sasa hivi imekuwa ni ana fomu nzuri sana, na Manchester City imekuwa kama vile amesha lose tayari ile kasi yake mara kwanza, na hata mwenyewe pia kocha wa Manchester City amesema kama Arsenal ataendelea hivi basi vikombe msimu huu itakuwa ni zamu yao kuvichukua.
Nasi ndivyo ambavyo tunatamatisha hivyo kwa siku hii ya leo, kwa kuacha ubabe uendelee kati ya Arsenal, Manchester City na Manchester United. Swala la kujiuliza ni nani atabeba ndoo EPL msimu huu hatujui. Kabla tujahitimisha, wape neno moja mashabiki wa Simba kutokana na mchezo wa jana.
Kutokana na mchezo wa jana, neno langu kwa mashabiki wa Simba, wameonekana wana tempa ya juu baada ya Clatous Chama kufanyiwa sabu. Nachosema waache kocha afanye profession yake, timu itaenda vizuri na wataweza wakachukua hata ubingwa.
Asante. Wameonekana wana tempa ya juu sana baada ya Clatous Chota Chama kufanyiwa sabu. Abdalla, wape neno moja wale mashabiki wa Mbeya City ambao bado wamelala mpaka saa hizi, maana mashabiki wa Mbeya City ni wengi zaidi.
Ni kwamba wasikate tamaa timu yao kwa sababu Mbeya City bado ni timu nzuri na inawakilisha vyema mkoa wa Mbeya. Na hivyo waendelee kuisupport timu yao na inaweza kufanya vizuri pia, kwa sababu ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi imekuwa namba hapo nafasi ya 10, hivyo hawawezi wakashuka, naamini hilo, na watafanya vizuri pia katika mechi zinazokuja, hivyo wasiwakatie tamaa, waendelee kuwapa pole.
Kwa ujumla ni kwamba wasikate tamaa, waendelee kupiga moyo kwa sababu michezo bado iko mingi ya kucheza, wanaweza wakashinda hata mchezo unaofuata. Ulikuwa na mimi Johnson Jumanne, lakini nikusii kwamba endelea kufuatilia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, na tunakutana hapa hapa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Corner ambacho kinaruka kila siku hapa hapa UoI TV. Asante, panapo majaliwa.